Sisi kupigwa sasa na labda tupigwe tu ngeta na tupigwe nyongolo kwa dance floor.
Premier League game week 24.
Yes.
The Carrick ball is coming back.
Hey!
Man United.
Bwana Carrick afutwe. Huwezi, mimi nimekaa sasa ni 78 72 hours sina sija win. 72 hours ni 3 days. Sija win, mimi sijapata win yangu. Kila mtu anapata win, mimi sijapata win yangu. Huyu afutwe tu.
And you still have 2 more days.
Hapo unaona ile cameraman? Ha? Ati baada kukosa kuona Mbeumo. Cunha kifanya hivi? Ai, hapana. Imagine pass ya Bruno Fernandes. Ni kale ala kucheza bao za Arsenal. Pass. Uliona venye inawekwa?
Inaguzwa tu.
Ai, bana Dorgu akipata ni kufunika tu.
Sasa hiyo wanalia Dorgu alishika handball vibaya sana.
Haina shida.
Waende watoe ama.
Watoe. Hiyo bao unajua ni bao, mimi acha nikwambie. Kwanza hiyo injury ya Dorgu imeniumiza sana.
Si ni Ben White alimuumiza.
Imeniumiza, unajua ni kwa nini? Tuta miss na tuta miss bao za Puskas. Juzi ilikuwa mbili, zilikuwa
Okay, Man United takes on Fulham pale Old Trafford.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Ai, itakuwa rahisi kwetu. Sasa hizi sisi kupigwa sasa na labda tupigwe tu ngeta na tupigwe nyongolo kwa dance floor ama tupigwe nyongolo kwa ghetto.
Na hiyo nyongolo labda umejipeleka.
Umejipeleka kwa ghetto, unaweza ishi kwa estate na ukae maisha mzuri, uishi maisha yako tu polite, ukae place kuna soja, unaingia unaandika kitabu, unaandika ID, unaingia kwako kama unalala.
Yeah.
So nakwambia sasa hizi kupigwa sasa ni noma.
Ukiangalia pale first leg, Man United lost some points against Fulham.
Yes. Fulham. Ile ilikuwa Amorim. Usisahau ilikuwa Amorim. Sasa hivi kuna Carrick.
Ilikuwa 3-5-2.
Carrick.
Sasa ni Carrick mwenye ako na 4-2-3-1.
Sasa bana 4-2-3-1 ni mbaya. Kwanza Mbeumo akiweka hapo. Sasa unaweza tulia tu kidogo, tutakuangalia space yenye tunaweza tu au itakuwa inaingia second half ndio mambo yaanze ku.
Now that Dorgu is out for 10 weeks.
Yes.
Unadhani hiyo lineup ya front 3 na 5 pango aje?
Sasa unajua sasa inabidi sasa Cunha aanze kufanya hizi sasa, atakuwa anaanza kufanya hata first half.
Unasema ni first half afanye yake.
First half atakuwa anaanza kupiga ma dance floor.
Lakini ni kama hatafanya hivyo tena.
Anaweza kuwa
Juu ile ya kwanza alifanya fanya hivi, ya pili ndio hii tena amefanya hivi, sasa ya tatu ni kama itakuwa gani?
Ni kama iko na style nyingine, ni kama ni Mambo itakuwa sawa. Mimi nakwambia ya Dorgu inaniumiza. Juu alikuwa ameimprove na alikuwa anaanza kufunga mabao na alikuwa ameanza amechukua mara mingi, si moja peke yake.
Akachukua mpaka player of the week. Hii ameumia akachukua, ameenda nayo.
Na hata ile ingine alichukua against Newcastle na yani zote, hata ichukua Man City bado unaona kwa list. Hiyo shida ya Manchester United. Kitu yote tu kiko kwa player of the week niweke Manchester United ni hivyo. Wewe umejaribia wewe
Hata ukiona tu manager of the month, player of the month, goal of the month.
na umeweka kwa Manchester United ni hivyo. Hizo zimeenda na Man U.
Ni juu mafans ni wengi ama
Si hivyo. Unajua ni ball tamu. Mabao zenye fungwa hiyo bao ya nani ya Dorgu. Ukishika utasurvive. Si ile ni kushika ukufe.
Mimi siwezi survive.
Sasa kama unaona nani alilenga, kama yeye na kwa goal alilenga alifanya hivi akaacha. Juu angeshika sasa mkono sasa angekuwa na naona 3-0.
Full time ngapi ngapi hapa?
Sasa unajua sasa kufunga unaweka tukao mtaa, tunafunga bao mingi. Naona tutafunga kama bao 6, watatoa 3.
Clean sheet ingine na Lord. Inakuwa tatu.
Tungoje nao Tottenham. Watoto 3 tubaki na 3. So naona ni 3-0.
Tunajua vizuri tangu Senne Lammens kuja Man United amepigwa games mbili peke yake.
Ameruhusu mbili tu peke yake.
Effect yake kwa hii team.
Bana Senne Lammens nakwambia, huyu ndio goalkeeper tulipata the best. Watu wanamuita the white Onana, the white bana, huyu goalkeeper mazee bana, ingekuwa na Onana zaidi tungekuwa tushaokota mabao vibaya sana. Onana siku hizi anajiangalia tu hivi. Si lazima afikie. Hata kama inampita, umeona amemake. Unacheki? Tangu Sina kuja, umeona mpira kifungwa kikaa hivi.
Sijaiona mimi. Labda utuambie kama uliona.
Bwana Senne Lammens ni mkali bana, mimi goalkeeper wangu ni Senne Lammens. Huyu ndiye amechange maisha yangu sahihi. Ndio maana furaha inaniua kila siku. Juu sasa angalia, sasa hivi wanasema ati wao wanafungwa. Mabao wanafungwa hata unaona wengine wanafungwa mpaka na mkono, wengine wanajigonga na mpaka saa nyingine tunajifunga sisi wenyewe kwa wenyewe.
Unawafungia kwanza ndio uanze sasa.
Tunawafungia ndio tuanze kufunga sasa.
Unaweka 1-0, alafu sasa ndio uanze sasa.
Sisi tunakwambia sasa tuko sawa. Watu wanasema Lammens sijui nani nini. Hao ni wajinga sana.